Kwamba wana wachezaji wao wapo toka zamani wapo, toka zamani wapo, golikipa yupo, kuna wachezaji wapo ya, na mchezaji sio kwamba kukaa kwenye timu kwa muda mrefu labda ndio ubora wake unapungua, sababu mchezaji anapoendelea kubaki kwenye timu kwa muda mrefu, kwa sababu kuna madirisha mengi sana yanakuwa imefunguliwa hapo, lakini wanashindwa kusajili ile namba na anaendelea kubaki yule yule, sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora ambao anakuwa anakionyesha ndani ya kikosi.
Wa zamani ni nani hapo? Sawa. Sawa.
Ndio maana anaendelea kupata namba, kama jinsi tunavyoweza kumuona Shabalala, tunavyomuona Kapombe, tunavyomuona Chama, japokuwa kuna muda kumekuwa na mivutano mingi sana ndani ya kikosi cha Simba.
Sawa, hujanielewa. Mimi unajua kwa nini Simba atokagi kwenye nusu? Ni kwa ajili ya magoli. Wakiwa wanapiga ile kwamba wanatafuta point Simba lali, lakini kwenye magoli Simba wakaingia nusu klabu bingwa. Lakini mimi da Young Africa, angalia Aziz Ki. Hapo watu wajue mimi Aziz Ki sijamsajili kwa ajili ya ligi ya ndani. Aziz Ki wala wayao wachezaji wote nimesajili kwa ajili ya klabu bingwa. Hapo anacheza kama sababu. Kwa kifupi hata kiatu asipokichukua Aziz Ki, kazi yake ni kutupeleka klabu bingwa. Simba kinachosababisha sende klabu bingwa ni matokeo ya magoli. Wakiwaga wanachukua point, Simba waga anaingia hapo, lakini kwenye kuhesabu magoli anashindwa kucheza mechi yake. Kwa kifupi tumwangalie Shabalala. Shabalala miaka mingapi pale? Shabalala anapambana, lakini tumwangalia Chama nje ya uwanja wa Mkapa hachezi mpira, lakini kwenye kwa Mkapa ndio kapazoea. Sasa kama wewe umezoea chumba chako, kaenda kwa mwingine ukiona kichafu. Yaani Simba hana uwezo wa kucheza mpira uwanja mwingine tofauti wa kwa Mkapa. Ndio maana Manara kipindi yuko kule alisema kwa Mkapa toki mtu, maana kwamba ninalingia nyumba, lakini Yanga akasema mimi nampiga mtu nje, ndio anaangalia shirikisho. Yanga mechi nyingi kachindia nje. Kwa kifupi kikosi cha Yanga, timu yoyote itakayojitokeza duniani Yanga anachinja. Yoyote inayomjua.
Wewe karata yako kwa siku ya leo kati ya hii mechi ya Azam na Simba unaiweka kwa nani?
Mechi itakuwa ngumu, lakini matokeo mwisho kama sio pacha basi Simba anabeba.
Kwa wewe kama wewe unategemea unatarajia matokeo ya namna gani ambao wewe kama wewe unaiombea kama shabiki wa Yanga, kwa sababu hao wote ni wapinzani wako?
Ni kweli mimi ningependa labda Simba awe nafasi ya pili ili washabiki wa Simba wasije wakaumwa kwa kwani ndugu zetu, wake zetu. Lakini sasa nikiangalia kikosi cha Simba ni kibovu, ndio maana nasemaje, Simba apambane aweke ukuta ila mzuie Azam. Azam anashambulia pale, kuna mtoto wa Zanzibar.
Kwa hiyo leo, kwa hiyo nataka kuongea kwamba leo Simba aende kuzuia, asiende kucheza mpira kutaka matokeo, aende tu kuzuia.
Subiri. Subiri, mimi nataka nikwambie. Feitoto ile namba yake ni ya kufunga.
Feitoto.
Kihalisia.
Ya, Feitoto anavaa jezi namba 6 ila jezi namba 6.
Ni namba 6 ya kufunga ile.
Achezi namba 6.
Ya kufunga. Sema goli ya mbali.
Anavaa jezi namba 6 ila achezi namba 6.
Ndio.
Yule ni namba 10.
Ndio maana kwambiaje si ana magoli mangapi? Maana magoli ya Feitoto, subiri, namba 9 ndio namba ya kufunga.
Ana magoli
Lakini kama Feitoto ana namba 6 afu na anafunga maana ni anatisha.
namba 10. Modern football sasa hivi imebadilika. Yoyote anafunga kama ilivyo ndani ya Yanga, kwamba Yanga sasa hivi haina namba 9 ambayo inamtegemea. Ni mtu yoyote ambaye yuko kwenye nafasi ana score. Kwa hiyo ndio kama jinsi tunavyoweza kuona Feitoto amekuwa mara nyingi sana akiwa kwenye nafasi anaweza kuscore, kwa sababu nafasi nyingi sana zinaweza kutengenezwa ndani ya 18, lakini zimekuwa zikimkuta yeye na akizitumia. Sio kama wengine hawapewi au namba 9 waliopo Azam hawapewi, wanapewa, lakini ndio kama hivyo jinsi tunavyosema kwamba kuna muda, kuna kauli ambazo huwa zinatumika kwamba ni bahati, kufunga ni bahati au kufunga ni sanaa. Imeweza kuonekana kama namba 9 waliopo Azam kama vile hawana sanaa, Feitoto ameweza kuwazidi, na ndio maana hata amekuwa kinara wa mabao.
Mimi Feitoto kipindi namwacha niliumia, tulilia mna Yanga. Baadaye Mungu akaja akatusaidia. Lakini kitu nataka nikiseme huu ukweli, Simba kikosi chake bado ana washambuliaji. Yaani washambuliaji wa Simba wanashambulia utafikiri wanawake waliotoka kujifungua. Kama watu wametoka guest. Ukimwangalia Saido anaweza kukimbia sekunde 10, ya 13 kashachoka, anaenda kujigonga na dondoka. Kila mtu anatazama, sio nampiga. Ila Simba inabidi atafute pesa. Washabiki wa Simba wapo wengi, waende wakapiga oba watu, wakawanyang'anya mabetri pesa. Hiyo ni comedy, wakasajili wachezaji.
Wewe ni mshabiki, labda nijaribu kuuliza kama jinsi tunavyosema kwamba Saido amezeeka, kwamba akipiga hatua mbili tatu anadondoka. Tukiongelea kiufundi, kwa sababu mwalimu ni amesomea na anajua kile anachokifanya, kwa nini kila mechi anampanga? Kama shida ni hiyo kwamba amezeeka na kuna vijana pale, kwa nini wasipewe nafasi vijana ambao wako vizuri, anapewa yeye kama jinsi tunavyosema umri umeenda?
Ndio maana nakwambia ukiwa na mabinti wawili wamekuja kaja kuoa, wamekuja watu wawili kuoa, utawapa mabinti hao wataisha. Kwa kifupi Simba ndio kikosi anakuwa amekijimaliza. Hao waliobaki wote ndio kadimdimu. Na inakuwa ni bora nani? Saido. Saido anacheza kwa ajili ya jina, chezea Ufaransa na Young Africa. Saido akipata mpira anajitutumua unaonekana.
Ila anawahi kuchoka ubongo. Mtu kama Kanuti ndo mama yangu. Yaani ana pasi ya kwanza tatu anampa adui. Anampa adui afu ushai kuona Kanuti kakosoa mpira uso anavyokunja. Utafikiri mtu aliyopigwa bomba. Hiyo ni comedy.
Kwa Kanuti na yeye ni mzee. Kwa Kanuti ni mzee.
Kanuti sio mzee, lakini ni kama nakukumbusha Dr. Slaa kuna siku moja anasema kinyesi kimekuja kwenye kipindi cha uchaguzi. Yaani kwa kifupi Kanuti kaja kwenye kinyesi. Yaani ni kamkojo kamekuja kwenye kinyesi. Kwa hiyo na yeye anaonekana mbovu, chama mbovu, nini mbovu.
Ya, nikushukuru Shetani wa Yanga kwa kuweza kujumuika na sisi katika kipindi chetu cha Samaria TV, kipindi cha michezo. Tunasema asante, tunakushukuru. Ya, mashabiki nadhani watakuwa wamefurahi kusikia. Ya, leo umekuwa tofauti kidogo, tofauti na jinsi walivyoweza kukuzoea. Ya, huu ni ndo ujio wako mpya au ni kutokana tu na jinsi inavyokuwa au ni unyonge kwamba kutokana na mechi kwamba uelewi siku ya leo uwe upande gani?
Mechi yangu ikiwa inacheza kidogo nafurahi na kuwaga kubwa. Hii ni mechi ya Simba na kuwaga anyway hivyo.
Ya, nikushukuru sana Shetani wa Yanga. Ya, asante mtazamaji wetu ambaye ulikuwa ukitufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Samaria TV. Naomba usisahau kusubscribe hapo chini katika channel yetu ya YouTube. Asante sana, endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea kuruka katika studio zetu za Samaria TV zilizopo hapa Uwanja wa Taifa. Asante sana.